Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amependekeza kutupiliwa mbali kwa kodi ya VAT inayotozwa kwenye mafuta, akieleza kuwa itapunguza kwa shilingi 17 bei ya mafuta ya dizeli na bei ya petroli kwa shilingi 15. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha na mipango, Nyoro amependekeza kutupilia mbali kwa tozo ya mafuta inayotumika kutengeneza barabara, akisema itapunguza bei ya mafuta kwa shilingi 7.
Alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha na mipango, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alikuwa tayari na mapendekezo yanayolenga kupunguza bei ya mafuta nchini kwa muda wa miezi 6 ijayo.
My name is Ndindi Nyoro.
Ndindi akianza kwa kupendekeza kutupiliwa mbali kwa kodi inayotozwa mafuta ya VAT, hatua anayosema itapunguza kwa shilingi 17 na shilingi 15 bei ya mafuta ya dizeli na petroli mtawalia.
The current oil prices as they are in Kenya, super for example, levies and taxes account for 74 shillings. Margins for the importers and the people that deal with in the oil business supply chain, their profit margin is around 17 shillings. Is to invoke a change in the VAT of fuel products. From the current 8%, we tax exempt for the next 6 months, and that will give Kenyans reprieve by around 17 shillings and 15 shillings for diesel and super petrol respectively.
Vilevile mbunge huyo ameitaka serikali kutoa shilingi bilioni 3.5 katika hazina kudhibiti bei ya mafuta nchini na kuongeza mgao zaidi ili kuweka ruzuku kwa mafuta dizeli.
That we go to the PDL and Fuel Stabilization Fund and we fetch some 3.5 billion shillings and we give additional subsidies for diesel. In my workings, because I don't want to belabor the point a lot, we are going either by forfeiture of revenue or by actual injection in terms of subsidies. The intervention is costing, because I'm summarizing, in a nutshell, around 48 billion shillings, but that has been adjusted to the response on the demand side, because higher prices will definitely lead to a lower demand of the products that I'm talking about.
Amependekeza kutupiliwa mbali tozo ya mafuta inayotumika kutengeneza barabara, akisema itapunguza bei ya mafuta kwa shilingi 7 na kupunguzwa kwa faida ya wanaohusika na biashara ya mafuta kwa shilingi 4.
Is that we reduce the fuel levy, what we usually call RMLF, Fuel Road Maintenance Levy Fund. There is a levy we introduced in the year 2024. We can do something about that by revoking it, because the situation has changed. So that will save across the board around 7 shillings. To lower the fuel prices now, temporarily, actually my workings are for the next 6 months, we do 4 things. One, we compel the government to lower the margins for the people involved in the oil business, including importers, by 4 shillings.
Nyoro akibaini kuwa amependekeza haya kama chaguo mbadala kwa serikali ili kuwezesha kupunguza bei ya mafuta, ila sio njia ya kuipinga serikali.
Revenue always comes at a cost. At what cost to the entire economy? And therefore, I want to persuade all of us that we go on the route of being interventionists other than being laissez-faire, so that we can do much more than has been done.
Isaac Musyoka, Undugu TV.